Kuzungumza. Karibu sana mgeni wangu. Yes, anaitwa Mchaga bwana. Mambo vipi?
Safi sana.
Yeah, uko mzima?
Salama tu, nashukuru.
Aha, karibu sana kwenye kipindi cha Voice Shift ndani ya Timiza TV Podcast.
Ah, nashukuru sana.
Yeah, hii ni Voice Shift. Na ni sauti ambayo inaweza kuleta mabadiliko na kila sauti huwa inaleta nguvu ya mabadiliko kwa jamii. So wewe najua siku ya leo ndo mara yako ya kwanza, si ndio?
Yeah, ndo mara yangu ya kwanza kwa interview kama.
Okay. Mbona kwa kuingia kwa interview kama hii?
Yeah, sijawahi kuwa kwa interview.
Hujawahi kwa interview.
Hapana.
Eh, bwana, sasa nataka ujitambulishe wewe ni nani na unatokea wapi na tuweze kukufahamu na uko hapa kwa ajili gani? Karibu sana.
Ah, kwa majina wananiita kama Raymond Jafar, lakini nikija kwenye sanaa najulikana kama Mchaga ama Director Mchaga.
Director Mchaga.
Yeah.
Okay. Uko tu wewe peke yako ama upo kama group?
Yeah, niko na group ya watu more than 20. Yeah, but kwa saizi tuko wachache. Kwa sababu ya 1 2 3, kuna wengine wameenda kwa makazi. So tuko wachache leo.
Mko wachache. Na group lenu linaitwaje na mnajihusisha na sanaa ya namna gani?
Ya group linaitwa Ya Media. So na sanaa zenye tunajihusisha nazo ni tunafanya comedian na pia tuna shoot film.
Na shoot film. Yeah. Okay. Wewe umesema ni director na kwa hiyo katika group wewe ni director ama pia ni kiongozi wao ama ni vipi yani?
Yeah.
Tuelezee tufahamu vizuri.
Mimi ndo director mwanzo, mimi ndo mwanzilishi wa ile crew yote. Ya juu nilianza crew na baadhi ya watu, but somehow wengine walitoka, so nikaachiwa ile group, so mimi ndo nairais na mimi ndo nasimamia kila kitu kwa ile group.
Okay. Na umesema mnafanya sanaa ya comedian na yani kama movie. Ehe. Je, mlishafanya project aina yoyote toka mlipoanzisha group mpaka sasa hivi?
Yeah, kuna project zenye tulishafanya. Kuna movie inaitwa Msitu wa Jadi. Ya, ukienda pale kwenye mtandao wa YouTube, TikTok utaiona hapo. Inaitwa Msitu wa Jadi. Kuna zingine nyingi tu.
Okay. Msitu wa Jadi.
Yeah.
Na nikitaka kwenda YouTube nitasearch jina gani ndo nipate hiyo movie yenu ya Msitu wa Jadi?
Ukienda YouTube una search Ya Media.
Ya Media.
Ya Media unatupata hapo.
Aha. Na TikTok?
TikTok pia Ya Media.
Facebook?
Ya Media pia.
Instagram?
Ya Media.
Wacha wewe. Kila mahali Ya Media.
Ya Media.
Bwana, nimependa sana. Malengo yenu ni gani kama kiongozi? Yaani malengo yenu ni yapi ama maono yenu ni yapi ama vision yenu ni gani katika kundi lenu?
Ya vision yetu tunajitahidi sana, yani tunataka somehow yani tupate kama tunaweza kupata support yani, maana saizi tuko chini na tukiangalia wengi wetu wenye tuko nao kwa group hawana kazi. Hawana kazi, so tunataka kama tunaweza pata yani mtu ajitolee kama anaweza kutusimamia juu kuna somehow yani juu ideas ni nyingi. Ya, tuko nazo nyingi sana, tumeandika script nyingi, lakini sasa zile script hatuwezi kuzicheza kwa sababu ya ukiangalia pia finance inatupiga chenga kidogo. So tungepata kama mfadhili hivi akatusimamia ingekuwa bora zaidi.
Bora zaidi. So dakta, ombi lenu limesikika. Sasa unajua mimi nilikuuliza malengo yenu. Sasa wewe umeenda kwenye kuomba support, haipingwi, but sasa nataka kujua vision yenu. Unajua mtu anataka kusupport, anasupport watu wenye vision. You know, atasikiliza yani presentation yenu ya vision yenu. Bwana, sisi tuna vision hii, tunafanya production hii, kuna project hii, tunataka, tuna malengo kwamba huu mwaka tutafanya hii na hii na hii na budget yake ni hii na hii. Kwa hiyo sasa unapoelezea sasa hata kwenye mambo ya support, mtu anaona anatoa support kulingana na vision yenu. So vision yenu kama group ya media ni gani?
Ya vision yetu tunataka kufanya vitu vikubwa ili tuende mbali zaidi ya mahali kwenye tuko. Juu tunataka tufanye kazi hata nje ya Mtwapa. So kama tunaweza kupata yani tuseme yani mtu mwenye anaweza akatuguide vizuri. Juu najua mimi ndo na guide wale wenzangu, lakini bado still Na likes, yani na like sky skills zingine. So ningepata yani mtu mwenye ako juu yetu angetu push pia.
Okay. Najua watu ambao mnatizama kipindi hiki cha Voice Shift siku ya leo tumehosti vijana hawa wanafanya kazi nzuri ya sanaa, ni comedian pia wanafanya movie, yani serious movie. So mi naomba wale mashabiki zangu wa Timiza TV Podcast ambao mnafuata kipindi cha Voice Shift ama Real Talk, yeah, so kujeni pale kwa comment section kama una uwezo kusupport vijana hawa, support, na najua namba zao za simu wanaweza hebu na mnapatikana any area yenu kabisa, basic yenu, watu wataka kujua kuwapata wanawapata wapi?
Watu wakitaka kuja kutupata wanatupata Mtwapa. Ukishuka Lambada unaingia, yani ukishuka Lambada unaweza ukaambia mtu wa pikipiki ama unaweza ukaulizia Bright Future mahali iko. Juu yani tuko around hapo Mtwapa, yani Mtwapa Center. Ukifika Golden Key yani utakuwa uko karibu na Bright Future School mahali iko, juu iko opposite Golden Key. So ukifika Golden Key umetupata, ama unaweza ukapiga simu kwa 0746 52 11 98 ama 01 08 33 18 11. Unaweza ukatupata hapo Mtwapa.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho la kuambia mashabiki sasa, nakupatia time, mashabiki wanaokutizama, unawaambia nini? Yani kama sasa kama kiongozi wa Ya Media.
Cha kwanza ningependa kuwashukuru sana mashabiki zangu kwa umbali huu wenye mmetufikisha, maana bila nyinyi tusingefika hapa. So ningependa kuwashukuru sana kwa ile support yenu yenye mmetuonyesha, na pia ningeomba kama mnaweza kutusupport zaidi ya hapo, pia mnaweza mkatusupport. Hatuchagui chochote kile, kidogo kingi, unaweza ukatusupport hapo ili pia sisi nasi tusonge mbele. Pia kama kuna mtu anaweza akatujitolea, maana vifaa vyetu ni hafifu sana. Kama kuna mtu anaweza akatujitolea kutununulia vifaa pia, tutaweza kumuonyesha pia uwezo wetu zaidi, maana ndo ni kama bado tunaanza, bado hatujaonyesha uwezo wetu kabisa. Lakini tukipata vifaa vizuri tunaweza kuonyesha uwezo hata zaidi ya hapo. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu, pia muendelee kutusupport pale YouTube, subscribe, like, comment na pia share. Ingia TikTok, Facebook, Instagram, utatupata kwa Ya Media. Nashukuru sana.
Okay. Bwana, shukrani sana Mr. Mchaga wa Ya Media. Bwana, mimi nashukuru sana na nikutakie wakati mwema. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Voice Shift ndani ya Timiza TV Podcast, na tuendelea kualika mnapata support.